Shikamoo.
Marhaba. Hamjambo eh?
Hatujambo.
Mmeamka salama kabisa.
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mungu ananisaidia, alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru Allah subhanahu taala.
Ila baba, tulikuwa tunaomba nijue kitu, maana kila siku tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na kwa nini huwa unatuambiaga tusioe wala dada zetu wasiolewe.
Ni kweli, lakini baba, na sisi ni binadamu. Kwa jana watunyima uhuru wa kuwa wanawake.
Baba, kaka zangu hapo sasa hivi wanachoongea. Kwa nini hutaki sisi tuitwe mama na kaka zetu waitwe baba? Wewe uone raha wewe unapoitwa baba na baba yako anaitwa babu. Tutakaa hivi mpaka lini watunyima uhuru?
Baba, na sisi pia tunahitaji kuwa na watoto. Sisi tukaitwa mama, kaka zetu pia wakaitwa baba. Na wewe ukaitwa babu. Ujisikii raha?
Najua, naelewa sana, najua maswali yenu yananiumisha sana. Na kitu kinachonifanya mimi niumie katika maswali yenu kila siku imekuwa kama nyimbo sasa hivi. Baada ya kujitambua kwa wakubwa tu, maswali hayo mnaniuliza sana. Lakini leo ninaona tu niwaambie ukweli. Chanzo na kuwafanya nyinyi niwatie sumu kwamba msioe wanangu wa kiume na wala watoto wangu wa kike msiolewe. Hiyo ndio ilikuwa misimamo yangu baada mimi kutiwa sumu na kukutana na vitu vingi sana. Ni historia ndefu kidogo.
Niambie shoga yangu.
Safi mzima.
Mimi mzima kama siku.
Safi shemeji, jambo.
Ajambo.
Karibu.
Ndio nishakaribia hivyo. Maana siko kukumisi huko.
Shoga. Kweli. Shoga yangu, tabia yako kuja kuomba sio chumvi, sijui mboga. Ndugu yangu sasa ipungue. Sasa hivi kuna kidumu.
Kidumu.
Ndio.
Yaani ni msaliti mume wangu.
Sio kumsaliti mume wako.
Ila
Yaani mwanaume nje unakuwa naye na mume wako ndani unampenda pia.
sasa mimi mwanaume mwingine kazi gani katika mume wangu yupo?
Ukiwa na shida ndani hamna kitu, ukienda kwa mwanaume mwingine anakugea yeye, unakukidhi mahitaji yako. Umeishiwa ndani huko nje kule ukienda kuomba unapata. Sio masuala ya kuomba omba shoga yangu.
Sawa shoga yangu. Asante kwa kunishauri, lakini nitaangalia ushauri wako. Kama ni mzuri nitaufanyia kazi, lakini kama ni mbaya basi nimeshaacha hapa.
Haya, akili kichwani mwako.
Aya, mimi naenda bwana.
Naya, karibu.
Haya, asante.
Haya. Mtu unashauriwa hata ushauriki, utajua mwenyewe. Na mwaka huu utachina.
Za nyumbani mama.
Salama, habari yako?
Hapa safi.
Kwema.
Kwema.
Maendeleo vipi?
Si kama unavyotuona mamangu, si tunaendelea vizuri.
Nashukuru. Mkwe yangu yuko wapi?
Umemchelewa kidogo tu ametoka.
Kweli. Haya haya, na mwenzangu mume wangu naye vipi huko?
Yaani hata simuelewi huyu leo. Hivi hivi ni kulalala tu yani. Sijui anaoma. Jaki, amka mwamke bibi bwana naye. Yaani leo kaamka na kulala sijui anaoma hata simuelewi.
Au ndo utundu wenyewe.
Kwani umemsahau huyu mama? Mwamke bibi.
Babu, jambo babu. Jamani. Wanaume wenyewe hawa.
Ndio wanawake wenyewe hao, wewe linga tu.
Babu, nini tatizo?
Analinga nake ndio hao wao.
Shauri yake. Ila mwanangu mimi nipita tu kuja kuwasalimia, sio mkaaji.
Nashukuru mama.
Mimi naenda niwaache niende.
Aha, nashukuru.
Mwenzake mwingine yuko wapi?
Uko mtaani.
Mtaani. Haya mwanangu. Sasa haya babu.
Haya, unaona leo sijui anaona hata kumwaga bibi utaki.
Haya.
Haya, wasalimia kina kaka.
Haya, baki salama.
Haya.
Haya.
Jaki. Ngoja nimpeleke ndani.
Mke wangu.
Nabe.
Nahisi kuwa ni siku yenye furaha sana siku ya leo.
Kweli.
Yeah.
Hata mimi pia najikuta mtu mwenye furaha.
Namuona udema wangu.
Ila shemeji, unajua nini?
Yeah.
Unatukosea sana.
Nini tena?
Yaani ukiondoka umeondoka hata kutukumbuka.
Utafutaji. Na hasa kwa hali ya kimaisha ilivyo. Nikisema tu nikae nyumbani Odema, nitakula nini? Taishi vipi?
Ni sawa, lakini tukiwa basi wewe unarudi kutukumbuka.
Lakini umezidi. Wewe unakaa kwa miezi 6, miezi 3, sisi tunakaa peke yetu. Kwa hiyo sisi tumejioa wenyewe hapa.
Sawa, mimi nimeelewa. Ila furaha yangu muda mwingi tunapokuwa tuko pamoja.
Kwanza natakiwa umwambieje asifanye kazi mbali na nyumbani, arudi afanye kazi hapa hapa ili tuwe tunamuona kila siku.
Hiyo ngumu.
Huyu kazoea. Akiondoka miezi 6, miezi mingapi? Sisi tunabaki wawili peke yetu. Aliotoa nani?
Alafu niwaambie kitu. Lakini maembe vipi?
Mbona yapo?
Jinsi gani anavyokupenda?
Suma mke wangu ananijali, sio wewe. Ndani huko.
Jinsi ilivyokuwa na wivu.
Nenda mke wangu kaletea maembe.
Ndio maana umemletea zawadi nzuri, mimi mbaya. Na utakaa hapa hapa, uendi tena mjini. Tafuta kazi ufanyie hapa hapa bwana.
Lazima nipambane.
Maembe hapa.
Jamani, haya maembe.
Mke wako huyo.
Haya maembe si kawaida.
Ndio kawaida nini? Nimekuletea.
Jamani. Haya maembe ukimaliza maembe si lazima uanze kuhala haya.
Anajifanya mtoto wa mjini baada ya kutoka mjini siku 2 3 hizi.
Usile sana sasa.
Ila mume wangu. Twende mbele na kurudi nyuma. Baki kijijini tukae wote bwana.
Kijijini si ndio maisha yetu. Kwa hiyo kuna maisha tofauti na kijijini.
Sasa unaenda mjini unatuacha sisi peke yetu hapa kweli jamani.
Lakini dada, si anatafuta, unafikiri hapa anatafuta wapi?
Tunalima wote pamoja hapa hapa.
Kwa hiyo tegemee kilimo.
Haya mama Odema umeshinda.
Ndio, nimemkumbuka.
Ila mambo mengi sana sawa.
Ipo sawa.
Furaha yangu ni kwa tuko pamoja. Maisha yanaenda.
Sio ndio tumezidi kwa furaha, sio ndio tawe.
Haya bwana. Mshukuru Mungu mambo yaendelee kuwa vizuri, maisha mengine yanakwenda. Odema. Mbona wewe hauli sasa?
Mimi nishakula tayari. Kwa hiyo ya kwako.
Limbwata hiyo.
Ah, ameanza.
Amna
Ndio nakwambia hilo limbwata tayari.
Au mmepangiana jamani, maembe? Ndio maana matamu sana limbwata.
Odema. Acha kwanza. Najisikia vibaya.
Unasikia vibaya?
Vipi? Kichwa?
Tumbo. Naona kama lipo tip tip tip, yani hata sijielewi elewi. Mimi naenda kupumzika. Niendelee kuongea.
Sawa. Shemeji. Aya nini? Aya.
Ama kama unajua.
Mimi sijui chochote.
Tumbo hilo.
Habari za hapa mama?
Salama za nyumbani mwanangu.
Ah, safi. Shikamoo.
Marahaba, habari ya huko?
Salama kabisa.
Nashukuru, karibu mwanangu.
Asante sana. Nimetoka huko, niko na bwana nikupitia hapa nije nikusalimie kisha niondoke.
Nashukuru mwanangu.
Haya. Sawa, ngoja mimi nikukimbie. Baadaye tena.
Haya baba, msalimie mkeo.
Haya haya.
Chacha hapo mimi ndio unanikoshaga moyo wangu.
Kweli baby.
Ndio. Sasa baby, mimi mwenzio hapo ndio moyo wangu naendaga mbio. Huku mapigo ya mbio nayo yanaenda moyo, basi ndio utasikia moyo wangu unalia gudum uda gudum uda.
Napunguza maneno yako.
Lazima nipunguze, kama sio kupunguza tunajaza. Kwa sababu wewe jana mimi umenidanganya jana. Nilikwambia njoo kagoma kuja.
Sasa jana mimi nimekudanganya wewe au wewe ndio umenidanganya mimi?
Wewe hapo ndio umenidanganya mimi.
Wewe ulisema utamtuma mtoto ukiwa nyumbani umetulia, uko free, utamtuma mtoto aje kunikonyeza. Au hujamtuma mtoto?
Mimi sasa si ndio nilijisahau, nilienda kwenye mpira lakini nikasema saa 1 uje ukuja.
Sasa utasemaje kama mimi nimekudanganya? Kumbe wewe mwenyewe ulijisahau.
Basi kumbe tulidanganyana. Tulidanganyana eti hapo hakuja mtoto sasa pale mimi ndio nikaa kwenye mfurugo. Unajua nakupenda mwenzio. Mwenzio mimi sili, silali, sinywi. Moyo wangu wenyewe mimi unaniuma Mbali na wewe siwezi kukubali uko mbali na mimi. Nataka unipe vyote paka vya ufunguni. Kwa kukwambia unipe ndo unaanza kunisukuma. Nini sasa? Njoo basi baby bwana, mimi ndio hapo tushikamo mwalimu. Marahaba wanafunzi, hamujambo, mukae chini. Kaka Jamba.
Oa. Nikwambia.
Ndio.
Taarifa zako nazo toka mapema.
Taarifa za habari unazo? Za ITV au za Krausi?
Huyu sister yangu.
Ndio.
Kaolewa huyu. Hapo itikadi zako unazoniletea.
Na kwenye ndoa tulikula ubwabwa. Tulikula ubwabwa. Tukaraba biriani.
Siko kibasiara hapa. Unamharibia dada yangu maisha yake.
Mimi namutengenezea maisha.
Afu nakutamani wewe. Wewe mimi siko kimasiara.
Ndio kaka Jambasi.
Nitakuja kuharibu. Afu nakutamani wewe.
Na kusema kwa mama.
Natamani hata nikuharibu yani. Kaa mbali na dada yangu. La sivyo utakuja kuyakosa maisha yako, umeelewa?
Nitatafuta mengine.
Sipo kimasiara, umeelewa?
Ndio.
Sitaki utani, kwa tembea hapa, sitaki kuharibu.
Oh baba.
Hivi unajua mambo wanayofanya wanao hapa kijijini?
Hapana.
Ni mkubwa. Wanao hapa kijijini wanaenda wamekuwa malaya kinoma.
Malaya?
Ah. Yaani wanatutia aibu. Wewe mwelekeze dada yako tabia zake anazozifanya.
Ila kaka, mimi dada siwezi nikaenda kumwambia. Bora umfuate wewe mkubwa, anaweza akakuelewa, sio mimi. Mimi hawezi kunielewa.
Kwa kama anapotea unamwangalia kwa sababu yeye mkubwa.
Sio kumwangalia, sio kumwangalia kaka.
Ila
Unatakiwa wewe ndio uende, sio mimi.
unaona fedha tunaipata hapa, unaona hii nzuri au?
Sio nzuri.
Bi mkubwa, mimi nadhani nishakufikisha taarifa. Nikimkuta mwanao tofauti na mume wake, bi mkubwa, nadhani unajua jinsi nilivyo. Mimi utaniona mbaya hapa.
Sasa mwanangu, hao ni dada zako. Ukimkuta Grace, Hodema wanaleta habari za ajabu kumitaani kutuchafulia jina letu. Naomba waadhibu vile unavyojisikia wewe kwamba saa hizi hapa kwa ni maadhibu dada zangu. Na kuhusu mwanangu, mimi ndo mama yenu. Hakuna yeyote atakayejisikia vibaya mimi, yani wewe kuadhibu hao dada zako. Na kuruhusu mwanangu kupitia hilo.
Na wewe mwambie na dada yako. Nikiwakuta tofauti na mme wenu sijui yule, mimi nawavunja miguu.
Fanya unavyotaka.
Mimi nimemaliza.
Vyovyote vile.
Mimi naondoka.
Nenda mwanangu. Umesikia mwanangu? Kaka yenu umesikia alichokiongea hapa?
Nimesikia mama.
Naomba ukamwambie dada yako. Mwambie kaka alikuja kwa mama, kuna 1 2 3. Nadhani yote umesikia kaka yako.
Lakini mama,
Odema mwanangu, msimdhalilishe mama yenu. Kwa nini mbona vitu vya ajabu?
mama yule ni mtu mzima, anaelewa kila anachokifanya. Kwa nini tuendelee kumfuatilia?
Odema.
Afanye anachojisikia mwenyewe, kama anaona kina madhara atakiacha.
Hivyo unajisikiaje dadako ananuka sifa mbaya kwa mume wake afu wewe upo pale?
Najisikia vibaya ndio.
Sasa kwa nini unashindwa kukaa na dadako kumshauri? Ukimwona kakukatalia, mwite. Ukimwona kakataa, naomba urudi nyumbani mwanangu.
Sawa.
Hivi mtaonekana wote ni wapumbavu kwa ujinga anafanya dadako. Naomba unielewe Odema mwanangu.
Mimi nakuelewa mama.
Ukishindwa naomba urudi nyumbani.
Sawa mama, mimi nitaenda nitakaa naye. Akinielewa sawa, asiponielewa basi.
Na atakuelewa tu, kaa naye mdogo dada yako. Unasikia mwanangu? Haya.
Magresi,
Abe.
mimi nimekuja kwa jambo moja kulingana na matukio yanayotokea kwa Grace juu ya mume wake. Maana imeshakuwa ni mara kwa mara sana. Sasa inakuwa haipendezi. Sasa nimejaribu Kuja kuongea na wewe hapa, ikiwezekana umkanye kwa sababu ndio mzazi wake, ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo basi jaribu kuongea naye, kwa sababu mambo anayofanya kukaa na wanaume wengi, sifa yake inakuwa sio nzuri, na hayo ni mambo ya kupita tu. Ila basi ukiongea naye vizuri, ninaamini kila kitu kitaenda vizuri. Kama itashindikana, basi tutaamua tu, itabidi waachane.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Nitakaa naye Grace.
Sawa sawa.
Nitakupa majibu.
Basi mimi nashukuru kwa hilo.
Sawa Msenga, nashukuru kwa taarifa hii. Mimi nitakaa naye.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Grace, kuna vitu vya ajabu sana mwanangu. Yaani ananiweka yani roho juu mimi maisha haya. Nikae kila siku nasikia taarifa zake tu, kila itwayo leo taarifa za Grace. Jamani, huyu mtoto mimi ananichosha jamani, hadi roho inaniuma. Sijui nifanyeje sijui. Grace ananitakia nini mimi maisha haya? Labda angekuwa babake sijui asingefanya ujinga, sijui yani hata sielewi mwanangu. Haya. Grace mwanangu.
Abe mama.
Nimekuita hapa unachokifanya mwanangu sipendi. Kwani unanidhalilisha huko mitaani. Wewe ni mke wa mtu. Unachofanya mwanangu mimi sipendi. Kwani unataka vitu vya ajabu? Mimi napita mitaani naonyesha vidole, Mama Grace, Mama Grace. Kwa nini Grace anataka vitu vya ajabu hivi mwanangu? Kwa nini unaleta umalaya wa ajabu mtaani wakati umeolewa mwanangu?
Malaya. Mama, malaya gani hiyo mamangu? Mimi mbona sio malaya mama?
Msenga alishakuja kwangu mara tatu kupitia wewe na mume wako. Mume wako ampeleke malalamiko, Msenga kaja kwangu kama mzazi. Grace, kwa nini unataka kuniumiza?
Mama, mbona mimi na mume wangu hatuna tatizo lolote na tupo safi tu katika ndoa yetu mama. Na Msenga hajawahi hata siku moja kuniita mimi na wala kuniambia chochote. Kwa nini aje kwako wewe mama pasipo kupita kwangu mimi?
Grace, Grace mwanangu, mimi ndo mama yako. Inapaswa matatizo yenu yote mimi kwangu yanifike.
Nalitambua hilo.
Au kisa kufa baba yenu?
Hapana mama, usifike huko mama.
Kisa kufa mimi na mume wangu ikawa ni shida hapa mtaani. Kila kitu wanaonyesha mimi.
Hapana.
Natembea mtaani wanaonyesha vidole mimi.
Hapana. Hapana mama.
Kosa langu mimi nini?
Hapana.
Kufiwa au kuwazaa nyinyi?
Mama, usifike huko mamangu.
Grace, Grace, nimechoka mwanangu. Grace, nakaa nafikiria na kufikiria wewe mwanangu.
Naomba
Kama umeshindwa bora urudi nyumbani kuliko nifanyie vitu vya ajabu kwa mume. Mimi nataka zika sifa mbaya mtaani. Mimi sasa hizo kukaa kumkumbuka babako wakati nishasahau na leo watoto zangu kihukumu. Grace, sihitaji.
Samahani mamangu. Mama, usilie, naomba unisamehe.
Ate Mungu huyu. Angekuwa mume wangu yupo, najua msingeninyanyasa, mngemwogopa baba yenu.
Hapana mama.
Lakini kwa hatua hii, Mungu naomba asikie kilio changu.
Mama. Mama, naomba nielewe mama. Nisamehe mamangu. Sitakufanya ujute. Mama. Mama.
Mungu amesikia tu kilio changu mimi. Hao watoto wananifanyia, yaani sipenda, sijapenda kwa kweli, sijapenda. Kwa nini? Wanifanyia hivi? Mungu, malaika mlipolala huko kama mnaona mwangalie mtoto atajua itakuwa ni laana tu, sio kingine. Kwani mtoto anahangaika hivi? Hatulii kwa mume wake.
Baby.
Baby bwana, mimi kuna sketi nimeona nimeipenda kaninunulie na.
Ha, kuna suketi umeiona suketi? Mzuri.
Yaani nzuri na imani ukinunulia ile nikivaa nitapendeza, ni hakuna cha mtu atakaye.
Haya baby, mimi kuna suruali nimeiona mzuri, nimechoka kuvaa vipedo.
Umeanza. Mimi na nani alianza kuomba?
Ha, sawa umeanza wewe, lakini na mimi ndo nikaanzia na mimi hapo papo.
Basi ninunulie mimi sketi alafu mimi ndipo nitanunua suruali. Mimi najua mume wangu nikimuomba hela atanipa, japo hana kazi yoyote.
Hey, basi na mimi nitamuomba mke wangu atanipa. Mke wangu mimi mwansio, mke wangu sikiza anauza vitumbua.
Alafu mke wako juzi tu amevunja kikoba.
Hey, nitachukua hela zote na komba. Na komba hela zote nakuletea wewe. Afu huyu mumbea huyu. Huyu si ndio nani huyu Sisu? Si ndio Sisu wana huyu?
Ndio huyo Susuana huyu.
Hapa basi twende ndani. Mimi hapa nishaona jao.
Alafu baby ngoja huyu Susuana huyu. Yule mke wake alinitongoza, yule mke wake ana mke wake mwenyewe hata chura hana yule.
Bwana twende.
Mke wake chura hana, mweupe kama mkoboa. Baby alafu mahaba ni uwe siku hizi bwana.
Baby mzito wewe.
Mzito sio nataka nikapunguza uzito Wakati wewe baby huko mimi na nani?
Maembe hayo. Unazidi kula maembe. Jamani.
Baby tupitie mlango wa huku nyuma.
Zizoni.
Safi MTANDIKA, niambie.
Safi ndugu yangu, vipi?
Fresh tu, uko poa?
Namshukuru Mungu. Kwema?
Kwema tu. Mambo yanaenda hivyo hivyo kiaina, vipi?
Ila ni muda mrefu sana umepita. Nikasema sio mbaya leo niende kwa ndugu yangu. Kutembelea.
Kati za shamba, unajua msimu. Ukienda shamba nikirudi nimechoka, sasa nitaenda kwa mshikaji na kwa siendi na lala na kwa nimechoka.
Na juzi nikutana na shemeji nikamuuliza. Ndugu yangu kweli yupo? Akasema yupo, ila sasa mambo tu kidogo.
Mambo
mengi kuingiliana.
Poa, vipi shemeji mzima lakini?
Mzima, yuko sawa kabisa.
Yuko nyumbani?
Yupo nyumbani. Nimemwacha nyumbani.
Sema unajua nini? Nilikuwa nakutafuta tukutane, kuna mpango nataka nikupange.
Mpango gani huo ndugu yangu?
Unajua bwana, kiukweli mambo anafanya shemeji sio sawa. Namaanisha kwamba shemeji nishamkuta mazingira tofauti mara hizi tatu.
Mazingira tofauti. Unapozungumzia mazingira tofauti, inawezekana kawa yana aina tofauti tofauti naye pia mazingira yapi labda. Sasa inategemeana mazingira tofauti, labda mazingira ya ukorofi, ya ugomvi, kugombana watu, au mazingira labda ya kudhulumu cha mtu. Kwa hiyo inategemeana mazingira tofauti ya aina gani, ndio maana nimekuuliza.
Yaani mazingira tofauti namaanisha kwamba mkeo anafanya malaya. Sawa. Na mimi wewe kama ndugu yangu, haina haja kuficha, lazima nikwambie ukweli.
Zizo.
Niambie MTANDIKA.
Wewe ni rafiki yangu.
Ndio.
Lakini pia mke wangu namwamini kuliko chochote.
Wewe uniamini mimi?
Unaponiambia haya maneno mimi nakuwa sikuelewi. Kwa sababu mke wangu namwamini kuliko kitu chochote. Sasa nakuwa sikuelewi unaponiambia mke wangu unamkuta katika mazingira ya tofauti ya kuwa na wanaume, labda sijui aidha ya umalaya. Hebu tuache hizo mada kwanza.
Tuliza MTANDIKA.
Nakuwa sikuelewi sisi.
Mimi ndo nilomuona na mimi ndo maana nimekuja kukwambia kwa sababu ndugu yangu usije ukateketea.
Hebu tuache hizo mada. Mimi najua mke wangu hawezi kufanya upuuzi.
Mimi siwezi kumwona shemeji afanya ujinga huko, anafanya malaya, alafu mimi namwangalia na kuja kukupa taarifa wewe unajifanya wewe uelewi.
Sina nguvu sana mada hii. Mbona siku leo imekuwa mbaya kwetu. Kwa hiyo endelea kubaki nyumbani.
MTANDIKA. Wewe MTANDIKA wewe. Unajua mimi nakusaidia wewe rafiki yangu. Unajua vipi? Mapenzi haya kweli ndio yanakuwa hivi? Chama. Mwingine akifanya ukimwelekeza mtu haelewi.
Odi. Odi mama.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, habari ya huko?
Salama za kazi.
Salama, habari ya nyumbani kwenu?
Salama tu.
Halisi mwanangu, nimekuita hapa, sihitaji urafiki na binti yangu. Kwani wewe ndio sababisha kumpoteza binti yangu kwa mume wake. Kwa nini unakuwa kishawishi kikubwa cha binti yangu kuachana mume wake? Halisi mwanangu, nilikuwa nakupenda. Najua kwamba wewe unaishi na mwanangu vizuri. Kumbe ndio sababisha binti yangu anataka kuachika kwa sababu yako.
Mama, mimi sijawahi kumshawishi vibaya binti yako mama. Yule mtu mzima mama, mimi siwezi kumshawishi vibaya. Wewe unatakiwa umuite binti yako umshauri kuhusu maisha ya yeye na mume wake. Lakini mimi sijawahi kumshawishi vibaya mimi binti yako mama. Yeye mimi rafiki yangu tu.
Halisi, nishapata taarifa zenu kwa watu watatu. Wanakuja kuniambia habari zako wewe na huyu rafiki yako. Sasa, Sijaja kubishana na wewe.
Hapana mama.
Nimekuja kukukanya mwanangu, sihitaji kuwa na urafiki na binti yangu.
Hapana mama. Mimi sinaga kawaida kuongeaga ovyo mama, nadhani unanijua.
Sijawahi kumshawishi hata siku moja mimi mama mwanao. Sifike mbali kote huko mama.
Tena kuanzia hivi sasa sitaki nikuone nyumbani kwangu na ole nikuone na binti yangu.
Hapana mamangu.
Nishamaliza. Naomba uende. Hii mabinti si mkoje? Bila mshauriani vitu vya maana, mnakaa mnashauriana ujinga. Hivi akiachika binti yangu atafaidika nini?
Grace mke wangu, kumekuwa changamoto nyingi sana hapa mtaani, na hasa kupitia wewe mke wangu. Kila siku ya Mungu, mara hili, mara lile, mara sijui nini, basi mambo shaka na bagasi. Ni kwa nini lakini mke wangu? Na kuna ukweli gani juu ya hili? Sio mke wako anaishi na fulani, sio mke wako tumemwona na mtu fulani, sijui imekuwaje, sijui vitu mpaka nachoka mke wangu.
Kwa hiyo na wewe unaishi kwa kusikiliza maneno ya watu, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Ila
Sijamaanisha hivyo mke wangu. Tafsiri ya maneno yangu ni kukuuliza kwa sababu siku zote binadamu unapopata neno usilibebe lile kama lilivyo na ukafanya maamuzi tofauti. Kwanza unatakiwa upate muda wa kufikiria, baada ya hapo ulifanyia utafiti. Na ni kwa sababu mimi napenda amani mke wangu, nikaona nije nikuulize au kosa langu kuulize.
kwa hiyo wewe ulivyolipata tu hilo, umekaa kabisa kuumiza kichwa chako kulifikiria, si ndio? Mume wangu, hivyo ushawahi kuniona na mwanaume yoyote zaidi yako?
Ndio maana nilikuwa siliamini hilo swala.
Kweli?
Yeah, kwa sababu sijai kukuona na sioni utofauti wa kitu chochote hapa nyumbani. Na ndio maana hata aliponiambia hivi Zizo wapi kwangu nikaingiza mashaka.
Yaani hadi Zizo. Sasa hapo mume wangu, jifikirie mara mbili tatu. Yeye na mke wake wametulia. Nia yao na lengo lao kutugombanisha mimi na wewe, tuachane, mimi nirudi kwetu, ubaki peke yako na yule mtoto. Utaweza kumlea mwanao kweli peke yako?
Hayo ndo mawazo yangu nilikuwa nimefikiria. Kwa kujua kwa uwazi, siku zote binadamu hawapendi kuona watu wakiwa wanapendana na wanajenga maisha mazuri. Lazima watie tu mambo yao ya ajabu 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 ili mradi watu wagombane waachane.
Kweli mume wangu.
Hilo limeisha. Mimi nilikuwa tunakuuliza na kutaka kufahamu kwa sababu naamini mpaka sasa halina ukweli. Na kama ilikuwa na ukweli mimi ningeshaona, ningeshajua.
Kweli mume wangu, yaani wewe ndio unaelala na mimi, wewe unanijua kila kitu ndani yangu hadi nje yangu. Kwa nini waamini wao?
Sawa.
Niamini mume wangu, mimi hata sikusaliti na sina mpenzi mwingine zaidi yako.
Usijali. Haya. Kaandae chakula tule basi.
Kweli? Unakula nini?
Chochote.
Poa.
Poa, vipi?
Ha, fresh mambo.
Fresh mzima?
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi niko poa.
Niambie.
Fresh wapi sasa?
Nenda hapo kwa rafiki yangu.
Basi poa, sisi tunafika home hapa.
Poa.
Haya.
Poa tupo.
Bwana.
Haya.
Hai.
Hai, mambo.
Poa. Nini umeshaanza nini? Wewe nini tena ushaanza habari zako? Wewe bro wangu na wewe utosheki tu. Habari zako za mjini acha huko huko.
Kumbe kuna watoto wazuri kama hao wanapatikana huko vijijini.
Wewe bro, hebu sikia. Wewe mambo yako hujaacha tu bro wangu. Kwa nini usisikize ushauri wa madaktari?
Mimi naulizia tu.
Bro wangu mimi nakujua wewe. Wewe una watoto wazuri kama hao, wewe waachaji. Jali na afya yako bro.
Ona sasa umeanza. Ina maana kumsimamisha mimi labda kutaka kuzungumza naye ni kwamba tayari ninahitaji masuala ya mapenzi. Basi sawa, lakini nitakuwa na mazungumzo baadaye.
Unazingua bwana.
Hivi dada,
Kwa nini unakuwa na tabia kama hizo?
Mdogo wangu, tabia zipi hizo?
Kwa nini unapenda kumkera shemeji kila muda?
Kwa hiyo nawe mdogo wangu naamini maneno ya watu wanavyoongea.
Sio hivyo dada, inatokana na shemeji. Muda wote analalamika kuhusu wewe.
Mdogo wangu, maneno ya watu sio sawa. Kuwa uyaone. Binadamu wote sio sawa. Si kila binadamu anapenda mafanikio ya mtu. Na kama utasikiliza maneno ya watu, tambua mimi na wewe ni ndugu, watoto wa baba mmoja mama mmoja. Kama na wewe utasikiliza maneno ya watu, tambua unanitenga mimi.
Dada, najua kwamba mimi na wewe ni baba mmoja mama mmoja, lakini kwa mambo unayoyafanya kweli shemeji kila mtu analalamika kuhusu wewe. Unadhani mimi najifikiriaje?
Kwa hiyo na wewe unaamini kwamba mimi nafanya vitu tofauti, si ndio?
Sio kwamba naamini dada. Badilika.
Sawa. Vipi? Mara jana ulienda kwa mama. Anaendelea?
Mama jambo, lakini anaongelea kuhusu hayo mambo ambayo.
Ushaenda kumpelekea maneno.
Kwa nafikiri hayasikii unayoyafanya.
Sasa nani atakuwa ameenda kumwambia mama?
Mimi sijui.
Hebu toka hapa. Ngoja niondoke zangu.
Sawa, mimi nipo.
Akija shemeji yako, mwambie dada kaenda dukani. Sawa?
Usichelewe kwa dukani.
Umekuwa wewe saizi mume wangu akunipangia muda.
Haya. Habari yako?
Mbalimbali. Na shida karibu.
Ha, na shida na mbalimbali.
Na shida na wewe Mbalimbali, njoo.
Haya nakuja. Haya naona hapo naweza nikapata chai.
Hapa story tu, chai hapa hakuna.
Hapa inaweza ikawa story kula kwenu. Nikusikilize.
Kwa kutafuta muda mrefu sana.
Kweli?
Sema muda pia kutembea kwa mtaani kukutana naye ilikuwa ni shida.
Na wewe utuwekee mabenchi, sio kutuwekea mgogo huu. Nimekalia gogo hapa.
Kwani hapo Hapo hujakaa?
sitaki kukalia kigogo. Hata kama hata niambia nimekalia kigogo.
Baba sijakuitia haya.
Hey.
Mbolimboli.
Haya.
Nimekuita mimi. Najua nadhani unifahamu mimi nani.
Ndio.
Hizo tabia zako za mtaani hizo.
Hey, ndio mimi mtaani nina tabia nzuri. Watu kila mtu anamjua Mbolimboli. Ukimpa mzigo anafikisha nyumbani, ukimpa hela na bana kidogo anafikisha nusu, anafagia uwanja, unamlipa, analima vibarua. Hey, tabia zangu mzuri. Ndio.
Kwa maana hizo ndio sifa hizo mtaani.
Ndio.
Mbolimboli, nimekuitia hapa kwa tabia za kutembea na mabinti wa watu mtaani.
Haya.
Naomba achana binti yangu Grace.
Haya. Hey, nani?
Mbolimboli, unatambua Grace ni mke wa mtu. Kwa nini mwanangu unataka kumharibia ndoa yake? Wewe una mke wako.
Girasi aliniita Mbolimboli, akaniambia Mbolimboli njoo unitumbue chunusi huku, imetoka huku, na nyingine akasema ipo huku, huku kwa nanili kwa Mparange, nikatumbua. Akaniambia Grace, sasa mimi nimekosa nini?
Mkeo chunusi ana?
Mke wangu hana.
Unashinda kumtumbua mkeo chunusi?
Hana sasa, hana chunusi.
Kwa Grace ndio maana chunusi za kumtumbua wewe? Mbolimboli, sina mengi cha kuitia hapa. Nilichokuita ni hicho, kukukanya. Sihitaji mahusiano na binti yangu Grace. Naomba uende.
Kwa hiyo hatunywi chai?
Hapa chai hakuna. Sijakuitia chai.
Mama Grace. Kwa hiyo hapa sitori tu kula kwetu.
Kula kwa mkeo.
Akiniita nimtumbue chunusi, namwambia sitaki. Mama yako kanichamba, kanipia nanilina majani kanichamba. Grace mwenyewe kwanza mubaya hana
mbaya, mkeo mzuri. Kama mbaya kwa nini unamfuatia mwanamke mbaya? Na ukirudia na kufuata kwa mke wako. Na kuomba uende.
Naenda.
Na ola kwa kukuta siku na binti yangu umesimama nje ndio utajua kama mimi ni nani. Wewe unijue vizuri eh? Na ola nimjue mkeo.
Hauna mada wewe.
Kwani?
Basi tu mada zako unazoongea za kijinga jinga.
Amna. Nikwambie kitu.
Kweli.
Yeah. Nzuri kama wewe.
Lingine baba.
Ana geto, unajua tuna muda. Yes. Ndio maana nikaona kuwa na mtoto kama wewe, huenda kuna vitu vingi nikafaidi.
Odi wenyewe. Wenyewe. Asante.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Nimemkuta Grace.
Douglas ametoka.
Umetoka muda mrefu?
Sio muda sana.
Ah, sasa nilikuwa na shida naye. Kama akija basi mwambie anifuate nyumbani.
Sawa.
Sawa sawa. Ah, sawa mimi natoka.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Mdogo wangu, si kwa uvivu huo. Muda wote umekaa tu hapa, hata mboga uchochei.
Hiyo mboga nimetoka kuangalia sasa hivi hapo mdomo wako.
Mpaka moto umezima.
Uchochee. Karibu.
Nyumbani kwangu tena unanikaribisha. Kulikoni?
Alafu dada, mshenga alikuja.
Umeshindaje kwanza? Maana umeniwahi ghafla ghafla vipi?
Ngoja nikwambie kwanza. Hapa mshenga alikuja, unahitajika nyumbani kwake.
Ha? Kulikoni? Kuna shida gani?
Mimi sielewi chochote, kwa hiyo natakiwa tu uende ukamsikilize.
Hajakudokeza hata kidogo?
Amna. Uwe nenda.
Sijui mpya gani. Ah, sawa, ngoja mimi niende basi.
Nenda, mimi nipo hapa.
Sawa, mboga lakini uichochee.
Sawa.
Aya.
Grace,
Ndio baba.
nimekuita hapa kwa jambo moja. Na ni swala ambalo kila mara tunalizungumza. Hivi wewe kwa nini unashindwa kutulia kwa mume wako? Kwa nini unashindwa kutulia kwa ndani ya ndoa yako? Shida ni nini?
Sikuelewi nini unachozungumza.
Unielewe inamaanisha nini? Mume wako analalamika juu yako. Mama yako tulishamueleza. Lakini inaonekana kabisa ni huna usikivu wowote.
Hivi mshenga, naomba nikuulize kitu. Wewe nini unachonifuatilia haswa? Maana naona unanichokonyoa chokonyoa. Na nahisi hata kikao cha kwanza kilichopita, wewe ndio uliompanga mume wangu, umepanga hilo tukio la kuja hapa kunishutumu kwamba mimi labda namchiti mume wangu. Wewe ndio utakuwa unamwelekeza mume wangu. Kwa sababu mume wangu haamini kwamba mimi namchiti. Na hata siku moja hajawahi kunishuhudia mimi namsaliti. Sawa? Ila wewe mshenga, nahisi unanitafuta. Au unaongea ongea tu kutengeneza mazingira kuharibu ndoa yangu. Eh?
Grace, wewe tabia yako sio nzuri. Haya, yule mwanaume uliyekuwa naye leo pale ulikuwa unafanya nini?
Wapi?
Wapi?
Saa ngapi? Yaani katika siku zote nilizokuwa na kuheshimu, lakini kuanzia leo
Ndiwo baby. Sasa wewe ukiniambia nikuimbia alafu mimi sijui kuimba, sasa naimbaje hapo?
Bwana jitahidi, niimbie tu ili nifurahi.
Ah, ngoja sasa nikuimbie vizuri sasa. Sasa nataka nikuimbie. Mimi ndo mtaalamu wa kuimba. Nina miswagwa, nina swagwa.
Niimbie. Aya, niimbie basi mimi nifurahi.
Mimi ndo mtaalamu wa kuimba.
Anthony
Baby, mimi naimba Kisungu, naimba Kibongo, Kiingereza na Kiingilishi, yote naimba. Unataka nikuimbie wimbo gani?
wote ule unajua ukiniimbia mimi nitafurahi.
Aha. Wowote. Sasa kama wowote hapo. Hey, ngoja nikuimbie huu hapa. Hapo ngoja nipandishe sauti ya kwanza. Baby, ongeza ubuyu nisidi kumung'unya eh. Tena na pilipili manga na kachumbari unitilie.
Baby usisahau nyanya na mchuzi kwa mbali Yaani saidi saidi baby baby nacheza yape uwesi mimi nacheza yape. Baby nacheza yape uwesi mimi nacheza yape.
Baby asante.
Afu baby kuna ile hata msuka ukipanda hata nguo nafua acha uwesi, hata ukipanda hata nguo nafua acha uwesi, fua nione. Kuna bachata.
Baby asante.
Na upendaga ule wimbo na upenda kaimba nanili, kaimba John Cena.
Nyimbo gani hiyo?
Hiyo ya acha hapa uwesi kufua nguo uwesi kuna BASATA unamjua aliyeimba?
Mimi nijua wapi, ndio maana nimekwambia uniimbie mpenzi wangu.
Ndio hivyo kaimba Dulla Makabila na huo na huo kaimba Dulla Makabila, alafu akaimba Dully Sykes ndio.
Nishawahi kusikia kwenye redio tu siku moja.
Sasa babe, hapa hawa nao hawa sangara hawa huku vijijini kuna sangara
Ndio hivyo, ndio nyumbani kwetu sasa tutafanyaje?
bwana baby. Alafu baby, hapa sasa kuna mambo nataka nikwambie. Si unajua tuna nanili mimi na kama nataka kwenda shamba.
Umeshaanza, umechoka kukaa na mimi?
Ah, sijachoka. Hasa kule nilikuwa nimempa mtu pale amwagilie pale. Maana nimepanda tembele, nimepanda mchicha, nimepanda kunde, nimepanda dengu, nimepanda bamia pale, nimepanda sangara, eti sangara. Nimepanda tunguja na ngogwe.
Ah.
Sasa nisipenda kusimamia pale, mtu akulima nakuwa hamna pale. Na wewe nikasema baby, we kwa sababu na wewe nyumbani umeniambia hujaaga, umetoka toka tu.
Yaani mwacha mdogo wangu yupo tu pale, nikamwambia nakuja sasa hivi hapa, kumbe nimekuja kwako.
Basi sasa ndio wewe unajua nini? Wewe ungewahi kwenda nyumbani. Mimi naona hapa tuachane tu. Wewe uende nyumbani hapo jioni kama kawaida. Tunakutana kule kule kwa jana.
Sawa, mimi nimefurahi tu kuwa na wewe sasa hivi.
Ila baby naomba mtandio wako inabidi uniachie leo.
Unaondoka nao?
Naondoka nao ndio.
Akiufuma mke wako.
Ah, wewe si bana, sasa nikifika pale na usweka kwenye ndongo hawezi kuuona wewe.
Kweli eh?
Huna usongomeka huko. Baby bwana. Kwani huu baby? Huu unafikia hata uona? Huu unauweka huko. Yaani nikitembea baby hapa hauoni.
Basi nikisi niondoke.
Ninapokupenda wewe bwana mwenzio kula siri, kunywa sinywi, chochote mimi sifanyi.
Ah, baby punguzaga masiara.
Haya basi baby, kwa heri, kwa heri moja, kwa heri mbili, kwa heri tatu, bye.
Bye. Bye.
I love you so much.
Love you too.
I need you forever. Milele yote. Ndio maana huyu nampenda. Mke wangu mwenye musee yule ana mapengo. Alafu yule walinilazimisha kuoa mimi yule. Walinilazimisha. Alafu mimi mbaya napenda wake za watu watanifuma. Siku akinipiga mimi hata mimi sima. Haya. Na huku nikikuta mke wa mtu mwingine anatongoza.
Mazingira haya. Sio nikapata labda uwanja nikanunua.
Uwanja unaweza ukapata. Kwa nini unataka kununua uwanja kijijini?
Ya, nataka ninunue uwanja nijenge ili ikiwezekana nimpindue mume wangu nichukue.
Wewe huyo unichukue mimi? Sawa, nitafurahi. Lakini kwa nini tusiende kuishi mjini?
Mjini ni kweli, lakini nyumba zangu zote za mjini nimeweka wapangaji. So kumfukuza mtu haraka haraka hivi inakuwa sio poa. Kwa hiyo tunasubiri hadi kodi zao ziishe, kwa sababu mjini watu tunalipia mwaka miezi 6. Kwa hiyo ikiisha, kama hautojali tutasubiri. Ndio nawafukuza tunaenda. Unapendeza sana. Hivi kwa nini uliolewa kijijini?
Nawe kwa nini ulichelewa kuja?
Sasa mtoto mzuri unaolewa kijijini huko.
Grace mke wangu. Vipi, mbona uko hapa na kwenye hali hii?
Mume wangu alikuwa ananiulizia njia ya kwenda kwa mzee Timbatimba, hapo ndio nikawa namuelekeza.
Sasa mke wangu kwa mzee Timbatimba ndo mpaka mnashikana kweli?
Hapana mume wangu. Alikuwa ananisifia tu umependeza nini, alafu mume wako sijui. Mume wangu hamna chochote.
Haya, sawa.
Ushamwelekeza tayari?
Ndiyo mama.
Haya basi tuondoke nyumbani. Twende. Ushamwelekeza tayari? Ah, twende.
Oh, yeah, oh, watu wanaswekana kwenye vichaka, kwenye vichaka.
Mbalimbali.
Ha, Geresi!
Ah, jamani,
Geresi wangu hao jamani. Bebi wangu Geresi. Hebu nichumu kwanza na kushoto na hapa. Hayo umenichumu kwenye kofia.
jamani, sasa nikofia wewe babu.
Bana usinitoe bwana kofia yangu mwenzo ya urithi. Babu kaniambia usifue, wakikushika wakushike nayo. Haya, ndio wakati napita kule kwa nanili kwa bibi Tusa akaniambia kule kiasi mbatata, nikasema nimletee na mchumba wangu Grace.
Hebu Mbolimboli punguza maneno mengi.
Lakini maneno mengi kwa sababu nakupenda. Ndio.
Kabisa?
Alafu baby, juzi wakati nakusweka ndongo. Baby, kumbe baby wewe una rasa. Wewe baby mtamu, hata asikilimu haioni ndani, sukari.
Kweli.
Hata kiasi mbatata ikakikugusi.
Si maneno tu alafu basi na neno.
Mimi wewe yani nakupenda kuliko kitu chochote. Nakupenda kuliko hata kula. Nikiwa na wewe waga sili naalika kabisa kama nakula. Sili mimi nikiwa na wewe.
Lakini hujanizidi mimi nimekupenda kushinda wewe.
Ehe.
Kiasi chako hiki hapa uliniambia nikuwekee.
Kila siku ndo nasema habari hizi. Mbolimboli. Nilishakuita hapa kukukanya kuhusu swala la binti yangu Grace. Leo nafanya nini kuna Grace?
Aliniambia tu na nini ni mtoto ndogo, mtoto ndogo. Aliniambia nimpe kiasi mbatata, ndio nimemletea.
Ndio mnakumbatiana?
Hapa
Mbolimboli, mbona vitu vya ajabu hivyo? Mke wako au mume wake Grace anapita hapa inakuwaje? Wanachukuliaje kwa mfano?
sasa kama taka la dada.
Mama, mimi nilikuwa namsalimia tu.
Wewe Grace kelele.
Mwambie kweli mama yako umeniita wewe mwenyewe ukiwa unaniomba kiasi mbatata.
Mbolimboli, naomba uende.
Nani?
Najua wewe haukanyiki. Sio mchamba wewe, mwanamke gani mwana binti yako yeye mbaya? Leo unakaa naye mtoto wako wewe huyu.
Mama, naomba nisamehe, lakini tambua mimi na Mbolimboli hatuna mahusiano yoyote.
Unatambua ni mke mtu.
Najua hilo mamangu.
Mwanangu, kwenda kanisa kama alivyokufa babako kimawazo.
Mama, usifike huko, usiseme hivyo mama.
Grace, unanumiza sana moyo wangu, ila unijui tu.
Mama. Mama nisikilize.
Wewe Grace. Unaenda? Arudi hapa. Ndani.
Naambie mpenzi wangu. Hata mimi nimekumiss pia, tena mimi ndo zaidi kuliko wewe. Nimemiss penzi lako. Yaani huwezi amini unanifikisha yani. Yaani unanifanya nikilala usiku nikote wewe. Yaani unajua hata nikiwa na mume wangu sihisi kitu chochote. Yaani sijisi kama nipo na mwanaume. Unajua yaani katika yani wanaume wote huyu na wewe, yani wewe ndo unanifikisha mpenzi wangu. Yaani nakupenda. Hivi ulichelewa wapi? Si ungekuja kunioa. Unajua inafika wakati najilaumu kwa nini nilichukua uamuzi wa kuolewa mapema. Kumbe chaguo langu lingine lilikuwa bado liko nyuma. Basi nitoke basi uje unioe. Niachike wewe uje unioe. Yaani kama ndo utanioa utakuwa watu wenye furaha, yani si yani huwezi amini. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ndio. Kweli. I love you. Yaani kama siku ile ndo yani ulinifikisha. Unajua kunifikisha.
Yaani nilihisi kama niko peponi, aisee, kumbe unaweza mapenzi mpenzi wangu. Yaani kikaga na mume wangu muda mwingine nahisi kama niko na mdogo wangu. Yaani sihisi kama niko na mwanaume. Yaani ndio maana nasema mume wangu. Mume wangu. Vipi? Za shamba. Umetoka shamba au mizunguko tu? Vipi? Umechoka sana eh? Nini shida?
Hamna. Hamna. Uko sawa tu.
Hata usiniongopea, upo hata sawa, mimi nakufahamu.
Uko sawa tu mke wangu, uko sawa.
Unajisikia vibaya, homa?
Anasikia kama vile kama hivi uchovu uchovu, mwili kama hauko sawa.
Itakuwa malaria hiyo.
Nahisi itakuwa malaria.
Kapime.
Sawa, nitakwenda kupima mke wangu.
Kweli. Nakupenda.
Nakupenda.
Kweli. Tenze tunanyoa.
Sawa.
Na ukiumwa unavolegea. Mimi nitaweza kubeba kweli wewe?
Mke wangu. Mke wangu.
Be mume.
Ah bwana, unakaa mbali. Mimi nataka nitoke bwana.
Amna, nilikuwa nataka nikaangalia mboga pale.
Ah, sasa mimi natoka mara moja nikachukue zaga hapo turudi tufanye mambo ya ugali au vipi?
Sawa mume wangu, lakini mimi nilikuwa na shida kidogo.
Unaanza kurudisha ratiba nyuma hapa, mimi nitaka nitoke chapu na kurudi hapa.
Sawa naelewa, lakini wewe unaonaje maisha kuhusu wewe shemeji yangu Mtandika?
Ah, yule rafiki yangu.
Ndio, kutokana na maisha yeye na mke wake. Unajua yule mwanamke anamsumbua sana Mtandika.
Mimi najua hiyo.
Sasa wewe kama ndugu yako, nataka umshauri kitu.
Ndio. Wewe mapenzi ujisikia watu wanaongea mapenzi yashauriki yashauriki. Wewe unataka kumshauri nini mtu mwenye mapenzi yake?
Mume wangu bwana. Kwani inashindikana?
Mapenzi ya watu huwezi kuingilia haraka haraka. Yeye mwenyewe atakaposema yamemshinda ndio tutamshauri. Ninavyoona mimi lakini.
Mimi kwa akili zangu nilivyofikiria kwa haraka haraka, ili kwa kumkomesha yule mwanamke wake, nataka ukamfuate Mtandika, umlete hapa pasipo kumwambia kitu chochote. Na mimi nitaenda kumchukua rafiki yangu, nitamleta hapa. Tutaacha muundani, sisi tutaondoka, tutamtuma mtu akamwite huyo mkewe. Akifika hapa akiwaona na ile roho mume kama inavyomuuma huyo shemeji yangu.
Wakiachana moja moja.
Wewe unasemaje?
Basi sawa. Fanya hivyo. Ila wakiachana je?
Sawa tu. Sasa mwanamke kama yule wa nini?
Ila sawa, mimi ngoja niende kwa mizunguko wangu. Wewe utafanya hivyo sawa? Na mimi nitafanya hivyo.
Haya. Lakini mume wangu ukirudi ni tena haya.
Ah bwana, mimi naweza acha kuweka hadi wewe tena mama watoto.
Asante. Safari njema eh?
Haya mama watoto.
Shemeji, habari ya hapa?
Safi tu za nyumbani.
Safi na wala si safi sana, bado mbaya. Kwema lakini.
Kwema.
Msenga namkuta?
Hata hayupo hapa.
Ameelekea mbali sana.
Kaenda shamba.
Sawa. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Akirudi mwambie kwa Mtandika alikuja. Na ni kwa sababu nyumbani kwangu hakuna siku yenye afadhali. Kila siku afadhali ya jana. Siku baada ya siku matatizo yanazidi kuandamana. Na kuomba mwambie hivyo. Lakini pia tegemea sana msaada wake kwa sababu yeye ndio kila kitu kwenye hili. Akirudi mwambie aje nyumbani. Na kama sikuja nyumbani basi anipigie simu.
Sawa shemeji yangu, pole sana. Akifika mimi nitamwelekeza. Naamini yote atakuishi.
Sawa shemeji yangu. Ngoja mimi nikuache.
Ah, karibu.
Asante sana.
Mimi niko cha saba.
Wewe Chogo. Njoo kwanza mdogo wangu.
Ngoja nimalizie kucheza.
Mdogo wangu kuja achaga mambo yako, njoo kwanza.
Ah, bro unazingua bwana.
Sasa hivi nakusaidia nini? Bwana, kwaje mdogo wangu?
Safi.
Kama kawaida. Sasa sikiliza mdogo wangu, nikupange mpango mmoja.
Mpango gani?
Nenda kwa Mtandika pale. Ukifika kwa Mtandika, ukimkuta mkeo mwambia MTANDIKA yupo na demu geto kwangu mimi, sawa?
Sawa na akili.
Sio akili ndugu, huo mpango. Alafu mimi nitakulinda wewe mida mida au vipi?
Aje kufanya nini?
Nimeshakwambia hiyo game wewe nenda kafanya hivyo nilivyokuambia.
Alafu mimi nikishafanya hivyo
baadaye nakulinda mdogo wangu. Au sio? Nakubali.
Auni. Baadaye nakuja.
MTANDIKA vipi? Safi bwana. Kama kawaida. Mbona kinyonge sasa, una shida gani? Hauna shida yote? Hauna shida yote. Sema nini? Twenzetu kwanza homo.
Kwa nini?
Ah bwana, mimi ndugu yako bwana, nyumbani kwangu kuna nini kweli ndugu yangu? Fanya hivyo.
Odi. Odi.
Karibu.
Afadhali nilipokuja kwa shida.
Mama.
Bwana wako yani upo pale kwa Zizi na mwanamke mkali kishenzi yani.
Nini?
Lingine hapo kitaka jiachie umesikia kiburi. Bwana wako upo pale kwa Zizi ana mwanamke mkali kinoma noma.
Wewe, hivi mume wangu unamjua au unamfananisha?
Jua mbala mwezi. Namjua mume wako, ndio maana nimekuja kukwambia. Mimi sio kichaa kuja kukwambia wewe. Bwana wako upo kwa Zizi pale na mwanamke. Kwanza mwanamke mwenyewe urudi nyuma. Mwanamke chua anayo. Shepu tu usipime. Mwanamke kwanza majani ya kunde. Mtoto akitulia hivi, mtoto anawaka, unaweza ukasema jua au usiku unaweza ukasema nyota.
Zizi huyo shemeji yangu mimi.
Zizi huyu.
Rafiki wa mume wangu.
Huyo huyo Zizi wangu.
Hapana. Mtoto utakuwa unaangaza.
Na akili zangu timamu ndo kama nimekuja kukwambia, afu mwanamke anachula. Yaani mwanamke hata mwenyewe urudi nyuma.
Ngoja ni.
Ngoja wewe sio unaenda ovyo ovyo tu utapiga makofi huko. Sasa mimi bado sijamaliza kukwambia wanawake wengine wanakuwa kama kobe kwenye maji wanaishi, nchi kavu wanaishi. Kosa kumwambia.
Sasa mke wangu, njoo nje moja tuyajenge kwanza.
Ah, wana familia.
Sasa ujinga nika.
Ah bwana.
Nakuja Wewe tukaangalia angalia maana mwanaume mwenyewe huyu.
Wao upendo hiyo.
Shem.
Yes.
Subiri nenda kufanya mambo fulani hivi.
Ah, mimi nasubiria hapa.
Haya.
Haya. Ila msichelewe sasa.
Hamna sasa hivi.
Haya. Ah, si. Mpaka saizi hawajarudi tu hawa watu. Ah, mbona wamechelewa sana? Watakuwa wamekwenda wapi?
Wifi alisema anaenda sokoni.
Ndio muda wote huu?
Yaani hata sielewi mimi mwenyewe.
Ah. Alafu nahisi kuna joto. Ah.
Kaka, kijoto chenyewe kidogo tu hiki kinakusumbua.
Unajua sisi watu wengine miili yetu hii kitu kidogo tu basi tunakuta joto, jasho kali hivyo. Changamoto.
Sawa.
Alafu nilisikia kuwa unataka kwenda shule.
Ni kweli kaka, nilikuwa nataka niende shule ila kuna mambo magumu sana yananisumbua.
Lakini changamoto na ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo usife moyo wala usikate tamaa.
Sawa kaka.
Kikubwa ni kupambana. Na hata ikifikia wakati ukabarikiwa kwenda shule, kuwa busy sana na masomo. Yaani zingatia masomo kwa kitu kingine chochote kwa sababu ndio ufunguo wako wa maisha.
Ni kweli kaka.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Haya, kuwa makini bwana.
Vipi kaka?
Hebu kwanza nikuje hapo. Kwa chini, kwa chini, kwa chini.
Pole kaka. Sijui kuna upupu mu. Kaka. Odi. Odi. Mumeo nimemkuta?
Kwani kuna nini?
Usitake kujua mengi. Mumeo nimemkuta?
Hayupo, kaenda huko mashambani toka asubuhi.
Anaweza kaa saa ngapi amesharudi?
Labda jioni.
Naomba akirudi mumeo tu hapa, mwambie asilale bila kuja nyumbani kwangu leo, sawa?
Kisha waka huko. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Vipi unafunga viatu unakwenda?
Mke wangu, si unajua tena muda wenyewe huu. Mimi sasa hivi nimetoka shambani, kwa hiyo muda huu hebu cheza cheza bao angalau muda uende, alafu jioni kama kawaida.
Alafu nimesahau mke wa MTANDIKA alikuja hapa. Alikuwa anakuulizia. Lakini ujaji wake unaonekana yupo hai hai.
Alikuja muda gani?
Muda ulikwenda shamba.
Alikuwa anasemaje?
Anataka uende nyumbani kwake.
Sawa. Tutaenda kumuona. Sasa sijui nianzie kwenye bao, sijui niende.
Unataka uanze kwake. Bao na yeye nani bora?
Haya. Sawa mke wangu.
Haya.
Baadaye.
Hapo
Haya, usijali.
Mshenga.
Ndio.
Ujio wangu sio ujio wa furaha kabisa. Ni ujio ni maumivu moyoni. Ndoa yangu bado imeendelea kuwa changamoto kubwa sana. Siku baada ya siku ni afadhali ya jana. Na wakati mgumu sana Mshenga. Sijui unanisaidiaje kupitia hili.
Hili swali linaumiza sana hili. Hivi kwa nini? Kwa nini mke wako anakuwa yaani hajatulia kabisa, hajatulia? Tumeshamueleza mama yake juu ya jambo hili, lakini inaonekana hajamsikiliza hata kidogo.
Na sijui lini itabadilika. Na yote kwa yote Mshenga, mke wangu nampenda, yani nampenda kuliko chochote.
Nafahamu hilo. Kuhusu hili jambo, mimi nadhani kwa wakati mwingine kuwa tuna subira, sawa, kwa sababu misali na kuumiza, tutajaribu tena kumuelekeza kwa mara nyingine.
Mshenga, nahitaji msaada wako. Ndoa yangu inawaka moto. Mimi labda ni kushauri kitu kingine tena Mshenga. Mimi niombe kama inawezekana ungeenda kwa mama yako kumuelekeza ili akae naye aongee naye vizuri. Inawezekana umwambie, lakini hakutilia maanani na hajaifanyia kazi yote.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Kwa kuwa tuko pamoja, tumelianzisha pamoja, mimi nitafuatilia alafu tujue ni kipi cha kufanya. Sasa kama itaonekana bado hana msimamo wa kueleweka, unaweza ukaachana naye tu.
Nimwache?
Sasa mwanamke anakuumiza kichwa, hakusikilizi kile unachomueleza, yani haeleweki, yani kwa ufupi, yani haeleweki. Sasa atakuwa ni mwanamke huyo.
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba kwanza, jambo la kwanza labda ungeenda kuongea vizuri kwanza na mamake ili mradi yaishe, lakini swala la kumwacha sawa Mshenga, nitafikiria kwenye kumwacha. Ila sawa.
Ndio ndugu yangu.
Mshenga, mimi nimekuja hapa sina lengo tofauti wala lengo baya. Lengo langu kubwa kupata suluhu yangu mimi na mke wangu, kwa sababu nampenda sana na sitamani kumwacha. Tumetoka mbali sana, lakini anayonifanyia ni makubwa. Ombi langu niulizie mwenzangu, kwani anayafanya haya ambayo anayafanya?
Yes.
Abe.
Nadhani umesikia.
Nawasikia lakini siwaelewi nini mnachozungumzia.
Grace, hebu jaribu kuwa mwelewa. Alafu jaribu kutulia kwenye ndoa yako. Kwani unamsumbua mume wako? Shida nini?
Unajua mshenga, sielewi. Nitulie vipi kwenye ndoa yangu? Mbona mimi nimetulia kwenye ndoa yangu?
Kama malalamiko hayaji bure Grace. Ungetulia, msikilize anataka nini ili muende sawa.
Mbona nimetulia kwenye ndoa yangu? Kwani ameona nipo tofauti, tofauti wangu mimi hasa kipi? Kipi nilichokifanya ambacho yeye anaona mimi nipo tofauti?
Mshenga, yaani kila njia ninayopita, kila kona, ninachoambiwa ni Grace tu.
Usiishi kwa kusikiliza maneno ya watu. Umesikia tu huko Grace hivi na hivi, moja kwa moja unakurupuka kumuita Grace kufanya hivi. Hivyo vitu mnavyovisema mimi sivifanyi, sawa eh? Na sijafanya chochote na sijawahi hata siku moja kusema labda nimemsaliti mume wangu. Na hata huyo rafiki yako sijui aliyokuambia hayo maneno nani huyo. Kwanza rafiki yako ananitaka. Sikutaka tu kukuelekeza kwa sababu najua nitawagombanisha. Mshenga, kwa heri.
Grace.
Mshenga solo.
Ndugu yangu.
Dharau hizi.
Huyu anakuwaje? Anakuwaje?
Mshenga.
Sawa, mimi nitatafuta njia nyingine.
Sawa.
Nitalifanyia kazi.
Mimi nimekuelewa. Nategemea msaada wako sana.
Usijali. Kwa kuwa nimeshaona mapungufu yake, nitafanyia kazi.
Sawa.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Sawa sawa.
Kweli?
Ah, karibu.
Bwana aliwekwa msalabani, Bwana Yesu aliwekwa msalabani, Bwana Yesu aliwekwa msalabani, watu wote tuwe huru. Kweli kweli, Bwana Yesu aliwekwa msalabani, Bwana Yesu aliwekwa msalabani, watu wote tuwe huru. Kweli kweli, Bwana Yesu aliswekwa. Haleluya, Bwana Yesu aliwekwa msalabani, msalabani, Bwana Yesu aliswekwa.
Mbalimbali.
Walimsweka Bwana Yesu. Agresi,
Njoo bwana.
nije ninyate.
Njoo.
Mume wako hayo ameenda kwenye wapi?
Hayupo. Bwana njoo.
Hayo basi sawa, nakuja Grace. Grace bwana. Jina lako linafanana na Grace. Ukisema Grace sasa umesema tu Grace.
Mboli mboli, acha masiala yako bwana.
Grace. Mume wako hawezi kunipiga.
Kwani anataka ujanja kwangu?
Akako ari hanyi hanyi.
Yaani hafurukuti.
Haya, ninakuja lakini nanyata naogopa.
Bwana njoo.
Grace. Unataka nije tufanye nini?
Bwana mimi nimemiss penzi lako.
Umemisi penzi langu la ice cream.
Hilo hilo la ice cream. Bwana Nakumisi kweli mbona.
Ndio. Kweli umenimisi mbuli. Hapo watatuona watu sasa.
Twende ndani.
Mimi naogopa.
Bwana, nitende
Bwana Grace. Grace bwana, tunaenda kufanya nini ndani?
Bwana
Nene. Aya. Na. Bwana hapo hapo. Hapo hapo. Baby hapo hapo. Ndio nakaribia, baby nakaribia kufika. Ayo, ayo. Oh, oh. Bless, bless. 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 Hey. Hey,
Nini pale?
Bless. Kuna mwingine hapumziki. Hapumziki kuna wakati mwingine. Toka nje nikwambia. Unakwambia toka nje. Toka nje. Unafikiria toka nje Grace.
Leo ndio siku kwenda kwenu. Kuna wakati mwingine swala anakuwa na maamuzi ya Simba. Nisikilize Grace. Siku hii ya leo ndio siku ambayo kila kitu. Nisikilize Grace. Leo nisikilize. Sina samahani na wewe Grace. Wakati mwingine unamkosi swala kuwa Simba.
Mimi sikupanga yote yatokee mume wangu.
Grace, unasikia vizuri?
Mungu naomba nakupenda.
Ah, potea. Potea Grace. Potea Grace nikwambia. Acha. Odema! Odema! Njoo hapa. Alichokifanya dada yako siku ya leo kinakugharimu hadi wewe.
Kaka kafanya
Kwa sababu gani inaonekana wazi kwa kuna matendo ambayo dada yako kwa anafanya na wewe unayavumilia pasipo kumwambia.
Mimi sijui, nilikuwa ndani.
Chukua begi yako ndani. Chukua begi yako ndani.
Shemeji, mimi sijui chochote.
Odema, Odema. Usitake nikufanye kitu kibaya Odema. Chukua begi yako ndani.
Mbona mimi sijui shemeji?
Chukua begi lako ndani na begi la dada yako na safari njema. Fanya haraka Odema.
Shemeji, mimi sijui chochote.
Pita hapa, chukua begi ndani. Chukua begi ndani la kwako na dada yako. Fanya haraka. Umetia dada yako? Ah, safari njema.
Lakini shemeji,
Safari njema Odema. Nimekuambia maamuzi haya yatakugharimu mpaka wewe. Na labda nikupe kitu kimoja. Ujumbe huu mfikishie mama pia na kaka yako ambaye ndio shemeji yangu. Safari njema.
Oh, kumbe hapa nyumbani. Mama toba. Mwe.
Vipi mwanangu?
Mwe. Nimekutana na simbilisi huko sungura. Sungura kanikimbiza. Kanikimbiza we. Hey.
Na hilo gauni umelitoa wapi?
Ili gauni kule wakati na kimbiza sungura kule. Sungura kaninanili. Akananili.
Kakufanyaje?
Ndio akanipa nguo sungura.
Yaani wewe mwanaume umekosa aibu sasa. Unapojing'ata ng'ata maneno. Yaani sungura ana uwezo kuvaa wigi, ana uwezo kuvaa ile gauni.
Ili wigi la umbwa wakati tunamkimbiza mbwa alivaa wigi. Mbwa wa kisungu, mke wangu anavalishwa mawigi. Mbwa wa kisungu. Sasa pale wakati tunakimbiza pale kule msituni, mbwa si yule sungura akananili hivi, akaenda kwa huku, mimi pale nikananili, nikajikuta sasa nguo nimefua. Sungura nilipomshika yule sungura tulipomkamata. Sasa sungura nilipomkamata akasema wewe mimi unipati, akaachia dela lake, ndio akaniachia dela akasema mimi unikuti, ndio nikabaki na dela, nikasema na mimi nafaidika tu nipate dela.
Yaani wewe unajitetea, unajitetea mwanaume umekosa aibu wewe. Sifa zako zote ninazo hapa kijijini. Unatembea na watoto wadogo. Umekosa aibu. Mwangalia kwanza unavyojing'ata ng'ata. Yaani unata aibu.
Sina aibu. Ndio.
Yaani mimi nimepata shoti jamani hapa sijaolewa. Nimepata shoti na juta kuolewa na wewe mwanaume.
Ndio inatakiwa ujute kwa sababu mimi mwenzio, kwanza mimi wewe amenilazimisha kukuoa. Wewe kwanza mzee umezeeka, sura yako ni makunyansi, inajikunja kunja wewe. Wewe hadi kwa mparange kumejikunja. Sasa mimi nasweka ndongo vipi? Kwanza mimi mwenzio wewe mimi nashangaa sana. Wewe hapa kijijini wenzangu anajifunika neti. Mimi nikilala naye hata tujifuniki neti, wewe ngozi yako imekomaa, mbaki kung'ata tu anakufa hapo hapo. Sasa mimi wewe nini, hata nikikupiga busu wewe unakuwa kafa mpaya. Mimi sitaki. We.
Lakini wazazi wako usalilizia wewe na mimi.
Walinilazimisha wewe tena mke wangu, wewe unamaliza sabuni wewe. Mimi nikinunua sabuni moja wewe unapaka inaisha. He, ndio. Alafu na ndio maana siku hizi sinunui nyama. Wewe mwanamke una mapengo lakini unakula nyama, unakula hadi mifupa. Aya, aya, aya. Unakula mifupa wewe. Sasa baby. Baby, twende basi ukanipe buku lile. Ukanipe buku uzo unafitumbua.
Sawa, sasa ndafanyisha kupenda na mtoto mdogo nimelizika mwenyewe. Meno sina. Zimungu akining'ata na kufa.
Kumbe unanipenda hata nikifumaniwa.
Nimelizika mwenyewe. Mimi nakupenda tu.
Sasa safari hii naenda kufumaniwa, natafuta jimama linifumanie tena. Mimi nakupenda wewe.
Wapi mkubwa? Wapi mkubwa?
Baba.
Sasa mimi nachola zangu bwana kwenye mishemishe zangu.
Haya mwanangu.
Tasomana mida.
Haya baadaye.
Ehe. Nyie nayo mabegi vipi?
Kaka. Mungu ametufukuza.
Nini? Bi mkubwa?
Baba.
Njoo na matatizo yako.
Nini tena Samu?
Njoo na matatizo yako. Ndio yale nilikuwa nasema. Ndio yale
Shemeji ametufukuza mama.
Grace, nilikuwa naimba na nyinyi kila siku mwanangu, ulikuwa unanikatalia. Leo haya yametokea wapi mwanangu?
Mama, samehe mamangu. Mama amenidanganyika tu.
Mwanangu. Nilikuwa nalia na nyinyi kila siku hadi mchozi wangu mwanangu nilidondosha mimi hapa.
Bi mkubwa.
Kupitia habari unazozifanya niambie mwanangu.
Nilisema toka mwanzo. Mimi nasema hivi. Wewe chukua mabegi yako peleka ndani. Wewe mimi mkubwa sitaki kumuona, nenda kwenye mishemishe zangu, nikirudi sitaki nimuone.
Kaka.
Niachie.
Mama.
Wewe, nadhani msikia kaka yako beba mabegi ndani.
Mama.
Na wewe, nimeshaimba na wewe, nimedondosha mchezo kwa niaba yako. Kawe chokola mtaani, nimechoka na tabia zenu za ajabu hizo.
Tenda wapi mama?
Hivyo ndio ilivyokuwa. Na ukweli wa yote hayo ndio huo.
Pole sana.
Pole sana baba.
Baba, pole. Lakini sisi tukuombe. Makosa kina mama achana naye. Tunaomba na sisi uturuhusu tuoe, imradi na sisi uitwe baba, tupate watoto wakuite babu, ili na sisi tupate watoto wa kuwatuma. Tunaomba utusaidie hilo baba. Unalionaje hilo?
Kwa kuwa sasa umri wangu unaacha kuenda, mimi sasa naona tuyaache yaliyopita bwana, tugange ajayo. Kwa sababu na nyinyi mlikuwa mjitambui, lakini ilikuwa swala ambalo lilifanya kabisa niweke viapo kwamba nyinyi msioe wala msiolewe. Lakini sasa kwa sababu umri unakwenda, ruksa jamani, tuishi maisha ya kimalaika sasa. Kama basi mkipata wenza wenu, mwanamke akimpata mumewe aolewe, na ule mwanaume ukimpata mwanamke aliyompenda basi muolewe, mniletee wajukuu hapa. Naona bwana. Mniletee na mimi wajukuu niwe nipate midume hapa ikite. Midume ikite hapa ki. Maka jinsi zamani watoto wetu wakitembea sisi familia yetu wanakita chini. Mji unalia to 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 wanakita. Wakonganga sema msiwabemende. Watoto walizaliwa wae ngangali. Wae ngangali. Naona bwana.
Ila baba ndio kwa umeisahau siku zote.
Ila baba, unafikiriaje wewe unapokaa hapa bila mke? Ikiwa mamake Dickson yupo hai, anatupenda, anatujali, anatuthamini kama watoto wake aliotuzaa. Tunaomba urudiane na mamake Dickson ili ukae naye.
Ni kweli baba. Na ukicheki wewe umeturuhusu sisi tuoe, ina maana tutatoka hapa nyumbani. Sasa je, wewe itakuwaje hapa peke yako nyumbani? Vile vile tulikuwa na shauri kwamba ukiwa na mwenzio ina maana atakuwa na kushauri, pia utakuwa unafuliwa nguo. Vile vile hata kama utapatiwa maradhi usiku itakuwa msaada.
Sawa, nimewasikia. Washeni nilifanyie kazi. Wala msiwe nao.
Baba.
Tunaomba ufanyie kazi kwa makini.
Haina tatizo. Mwenyezi Mungu ataleta wepesi kwenye mambo haya. Hata msiwe na taabu. Sawa.
Nashukuru.
Kweli na amani.
Nashukuru sana. Basi sawa.
Karibuni jamani. Hapa kwenu nyie jamani. Nyie nyumba jiasieni. Wanawake mle bila kujiasia nyie mwezi kujiasieni, unajua kujiasia. Mimi zamani bwana, zamani. Mimi sikuwa guigui zamani, nchi changu mimi nilikuwa sio mtu mdogo. Hii amjapotea historia yangu. Kuna kikundi kilikuwa kinaitwa Kidedea zamani, nimepitia hicho. Basi kuna mpiga ngoma wetu mmoja anaitwa Bonge Bindesho. Bonge Bindesho unajua Bonge Bindesho anapiga migoma hata 20 huo. Basi akawa anaimbaga mangaka yo ngondo wewe. Ae, haya nza saliti sasa basi mimi nakwenda kanga taka taka da taka taka da taka taka da. Basi natamba tu kika kika de kika kika de. Basi watu wewe wanashangilia watu. Mimi kile kicheza watu wanashangilia.
Hii nimetaka kuwapa surprise.
Kumbe baba anaonekana ulikuwa hatari.
Hey! Mimi nataka kuwapa surprise leo.
Surprise gani tena hiyo?
Nataka kuandalia zawadi nzuri. Ndio maana nimewachukua wanangu saa hizi mapema niwaonyeshe zawadi nzuri hamjawahi kuona tangu nzaliwe. Mshawahi kuona rubi nyie? Alimasi? Hapana. Kumbe nyie hamjawahi kuona ndege tausi?
Hapana, vyote unatuonyesha leo hivi.
Shiriku, hata Shiriku hujamjua na kwenye kijiji chake analimba Basi tausi naye analemba kuliko Shiriku, analinga ndege huyo tausi.
Shiriku namjua. Anamzidi Shiriku.
Sasa fumbeni macho.
Tumesubiri surprise.
Fumbeni macho msitazame.
Kwa hiyo baba anakuja hapa kina Chiriku.
Nipeni dakika 5 mfumbe macho niwaonyeshe.
Tufumbe.
Surprise wanangu. Mfumbe, wewe unatazama jicho moja. Fumba wote mfumbe.
Acha utani.
Dakika nakupa dakika 5 nitagaidi surprise.
Hamna.
Mfumbe macho.
Haya. Na mikono?
Maswali gani unaniuliza? Una swali lingine? Fumbeni macho.
Ni baba za surprise.
Hai.
Ni surprise gani ya tausi?
Haya, fumbeni macho. Umeona kazi hiyo? Umeona kazi? Mimi nakwambia mimi sio mtu mdogo. Umeona? Umeona kazi hiyo? Mimi nimesema sasa hamna tu picha moja siku hizi. Siku hizi vijana mnapiga selfie. Pigeni selfie basi. Pigeni selfie. Yaani kama hapa zamani, kama zamani sisi tunachukua picha ile ya kawaida. Siku hizi mnapiga selfie. Pigeni selfie sasa. Hamna selfie.